Ya, okay, tuko na moja kati ya watumishi wazuri wa Mungu kabisa ambao wamefanikiwa kuhudhuria kwenye maadhimisho haya miaka 4 toka kuanzishwa kwa huduma hii ya Halisi Ministry ambayo iko chini ya mtumishi wa Mungu Rehema Simfukwe, dada Godliver. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina za uzima.
Salama, tunamshukuru Mungu.
Hongera kwa kupendeza, lakini pia hongera kwa kuhudhuria hafla hii.
Amen. Nashukuru Mungu. Sifa na utukufu kwake.
Asante sana. Wewe ni mmoja kati ya watumishi wa Mungu ambao wamefanikiwa kuhudhuria kwenye maadhimisho haya ya kuadhimishwa miaka 4 toka kuanzishwa kwa Halisi Ministry ambayo iko chini ya mtumishi wa Mungu Rehema Simfukwe. Nini ambalo unalo la kujifunza na nini ambalo unalo la kumwambia dada Rehema na Halisi Ministry kwa ujumla?
Amen. Kikubwa ni kwamba kama ulivyosema, tuko hapa kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Kama ni mtumishi wa Mungu, ni kwamba ameitwa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na kazi ya Mungu ni kusambaza na kueneza Injili ama neno lake Bwana. Kwa maana hiyo, mwitikio ama yeyote atakayefika mahali hapa ameitika si tu kwa ajili ya Rehema, ila ameitika kwa ajili ya kuja kusikia ujumbe wa kiungu. Abarikiwe, aguswe na Mungu, ahudumiwe na Mungu kupitia wimbo huo. Kwa maana hiyo, nimejifunza nini? Ni kwamba mtumishi wa Bwana ameamua kufanya utambulisho wa namna hii kwa sababu kwanza hakutaka kuuachilia tu wimbo uende, ila ameona kuna umuhimu wa kualika baadhi ya watu ambao wanamwamini Mungu na wanaamini katika huduma anayoifanya kushiriki pamoja, ili hilo liwe katika kupeleka sifa na utukufu kwa Mungu, sio kujiangalia yeye ama kuangalia market inataka nini, ila kuangalia kiu ya wale ambao wanahitaji kusikia ujumbe wa Mungu. Kwa hiyo nimejifunza kitu kikubwa kwamba kwenye huduma ni kwa ajili ya kwanza tunaangalia kile kitakachomtukuza kwanza Mungu, ndio tukifanye sambamba na huduma zetu. Amen.
Okay, umekuwa ni mmoja kati ya waigizaji ambao wanafanya vizuri sana kwenye soko la Tanzania, lakini pia kimataifa pia tunaona kupitia kurasa zako za mitandao ya kijamii. Nataka uzungumze jambo kuhusu matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii. Watu wengi, vijana wengi wamekuwa wakikengeuka au wakitumia mitandao ya kijamii vibaya. Nini ambalo unalo la kumwambia kijana haswa kwenye matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram na mitandao mingine yote ya kijamii?
Well, mimi ninavyofahamu mtandao wa kijamii ni kitu ambacho unataka kifike kwa jamii. Unakiweka kitu ambacho unataka jamii kione, jamii ione ama jamii ifahamu kuhusiana na wewe. Hivyo basi kile ambacho unatamani kukiweka ndicho hicho kitaonekana, ambacho kitakutambulisha wewe kwenye jamii. Kwa hiyo personally nimebeba nini ndani yangu au maisha yangu ninayoruhusu jamii ikutane nayo ni yepi, ndo yale ninayo share kwenye mtandao wa kijamii. So likewise, ninaamini hata hao wengine wanaoposti vyovyote wanavyoviposti wameamua jamii iwaone hivyo ama itambue hayo ambayo wanashirikisha kwenye mitandao yao ya kijamii. Kwa hiyo on my side nimeamua kuitangaza kazi yangu, lakini pia na neno la Mungu. Amen.
Naam, dada Godliver, mara nyingi tumezoea kukuona kwenye tamthilia. Kwa leo hii kukuona hapa kwa dada Rehema, tunatamani kujua kama una uhusiano wote personal na Rehema au mazingira ambayo yalikukutanisha wewe na Rehema.
Kilichotukutanisha cha kwanza ni huyu baba yetu. Tuko hapa wote kwa ajili ya Mungu.
Ndio.
Huo ndo mwaliko wa kwanza. Kwa hiyo wote tumeitika kwa sababu tunampenda Mungu na ndio maana tuko hapa. Kwa hiyo mwaliko wa kwanza nilioitikia ni huo, kutii na kuheshimu na kunyenyekea kwa Mungu. Lakini pia Rehema ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo jambo analolifanya ama huduma anayoifanya inanigusa katika maisha ambayo nimeyachagua mimi ya kutafuta ufalme wa Mungu. Lakini pia she's a very good woman. Ni mwanamke kama mwanamke mwingine, lakini kama wanawake wengine, lakini she's a woman of God. Kwa hiyo tunakutana pale kwa sababu wote tumechagua njia moja. Na kutokana na hilo Mungu akatukutanisha kwa namna yake, tukajikuta tumepatana katika bond ya mtu na dada yake kwa baba mmoja ambaye ni Mungu wetu.
Naam.
Amen.
Kwenye tasnia ambayo upo, unatumia njia gani kumtangaza Kristo kupitia kile ambacho unakifanya?
Mimi nipo kwenye kazi za watu. It's not my project. Kwa hiyo ninafanya kazi ile ninayopewa. Nipo pale kwa sababu Mungu ametaka. Huduma ya kumtumikia Mungu, sio kila mtu atasimama madhabahuni. Sio kila mtu atashika mic kutangaza neno la Mungu. Lakini pia huduma, kama neno linavyosema, kama unampenda Kristo utaubeba msalaba wako na utamfuata. Kwa hiyo kuubeba msalaba ni kuishi maisha ya wokovu. Maisha yangu nje ya project ndio yanayomtangaza Mungu niliyemchagua kwenye maisha yangu personal. Lakini kile ninachokifanya kwenye kazi sasa depends na yule aliyenipa kazi. But at the same time nainua kazi yangu kwa Mungu ili yeye ndo awe kiongozi kwa ajili yangu na yule mwenye kazi yangu. Ili sasa mimi hata nikiwa pale kazini, hata yatakayotokea, Mungu anisaidie yaweze kumaanisha kitu ambacho kama sio kuonya kitafundisha, kama sio kufundisha basi kitamrudisha mtu kwa Mungu moja kwa moja kupitia jumbe zake. Na ndio maana nikiposti vipande vile vya kazi yangu lazima niambatanishe na neno la Mungu. Kwa nini? Hata kama ni Ana anacheza kwenye ile clip, ametoka nje ya neno la Mungu, mtu akisoma pale chini atakutana na neno la Mungu linasema nini. Ana kakosea, lakini hapa neno la Mungu linasema nini? Huyu ni Godliver amepost, sio Ana.
Kuna uchache wa kazi za filamu kwenye upande wa Injili, na wewe upo unafanya vizuri pia kwenye upande huo, japokuwa sio moja kwa moja kwenye upande wa Injili. Una neno gani kwa directors ambao wana produce ama wana direct movies au filamu za Injili, kuingia moja kwa moja kwenye sehemu hii na kufanya vizuri kwenye upande wa tamthilia ama movies kwenye upande wa Injili?
Ninaamini kazi hizi ama tasnia hii ya filamu na tasnia zingine zote zinaweza zikatumika kama platform ya huduma ya kiungu vile vile. Kwa maana hiyo basi kutakuwa na watumishi ama watu walioitwa kwa kusudi maalum kuwepo kwenye tasnia hizo kwa ajili ya kulitangaza neno la Mungu kupitia tasnia hizo. Na watu wakiitwa hawaibuki kwa dakika moja.
Yeah, sure.
Na huduma hazianzi tu ghafla from up there. Lazima zitaanza kuanzia mbegu ipandwe, imwagiliwe, ikue mpaka ije ifanyike mti utakaozaa matunda. Kwa maana hiyo mimi na wewe hatujui, lakini ninachoamini huyu Mungu ninayemtumikia kapanda mbegu zake kwenye tasnia ya filamu Tanzania.
Yes, tunajua kwamba wewe ni dada wa wadogo zako, lakini pia dada wa mabinti wengine. Nini ambacho unacho cha kumwambia binti ambaye ana miaka 30 kushuka chini?
Kuhusiana na nini?
Chochote, yani something to tell a young lady who is under 30.
Okay. Kuwa specifically a girl, si ndio?
Yeah.
Mwanamke. Okay. Maisha bwana, kuwa mtoto wa kike ama wa kiume ni maamuzi. Unaamua kuishi vipi. Mimi niliamua baada ya kupita katika maisha fulani, nikaamua kumtafuta Mungu kwanza. Nikaamua kuishi maisha ya Kikristo ya wokovu. Nilifanya maamuzi baada ya kupita sehemu fulani. Kwa maana hiyo, mpaka mtu aje afanye maamuzi fulani, lazima apelekewe na kitu, yani kitu kisababishe kupelekea mtu huyo kufanya maamuzi. Kwa sasa hivi nikimwambia mtoto wa kike, acha yote unayoyafanya, acha yote, jikane, mfate Kristo, hatonielewa.
Yeah, ni kweli.
Lakini mpaka atakapopita katika nafasi fulani, atakumbuka kwamba kumbe I have a nina nguvu ya kufanya maamuzi katika maisha yangu.
Pita kwenye situation fulani.
Na maamuzi niliyoyachagua mwanzo hayakuwa sahihi, kwa sababu nilijaribu kutembea kwa akili yangu, kwa ufahamu wangu, kwa utashi wangu, nikashindwa. Na sasa nahitaji nguvu ya Mungu ingilie kati. Hayo ndio yalikuwa maisha yangu mimi. Na sasa hivi Mungu kaingilia kati. Oh, I can speak a different, different story kutoka nyuma, kwamba ninamtukuza Mungu all the way na ninamuona Mungu katika kila Aina, yani kila hatua ya maisha yangu.
You're a new person now. Yeah.
Hapa nilipo dakika 2-3 zilizopita nimetoka kumshuhudia Mungu akifanya jambo. Kwa maana hiyo ni kila siku Mungu anajifunua kwenye maisha yangu. Why? Ni maisha niliyochagua kumtafuta Mungu kwanza, alafu mengine yafuate.
Amina, asante sana.
Amen.
Amina, uwe na wakati mwema. Asante.